My friend Mr. President, sisi tunakuheshimu. Sisi ni marafiki wako, ndio tulisimama na wewe. Lakini sisi wale ambao tulikupigia kura, sisi wale ambao tulikufanyia campaign tukasimama na wewe, kwa miaka 5 iliyopita umetutesa, umetuangaisha, umetutoa katika nafasi tulikuwa nazo, umeharibu biashara zetu, umetumia DCI kutuangaisha, umetumia KRA kutuangaisha, lakini sisi hatuna shida na wewe. Tunakutakia heri, wewe enda nyumbani upumzike. Sisi tunakuomba tu kitu kimoja, tafadhali Bwana Rais, watu ambao wanatumia machifu na wafanyikazi wengine wa serikali, eti wafanyikazi wa serikali machifu wanawekwa katika mikutano ati kwa uchaguzi machifu watumike ati kutafuta watu ambao watavuruga uchaguzi. Tunamwambia Bwana Rais, tafadhali, hakuna haja ya kuvuruga uchaguzi. Wacha Wakenya waamue bila ya kuhujumu na kulazimisha machifu na wafanyikazi wa serikali ati wafanye kazi ya siasa. Machifu na wafanyikazi wa serikali ni wafanyikazi wa Wakenya wote bila ya kujali misingi ya kabila ama dini ama mirengo ya kisiasa. Tunauliza machief, our chiefs in the Republic of Kenya, we are asking you not to accept to be used to undermine and sabotage and cause conflict in this election. You are public servants. Your job is to serve all Kenyans equally, irrespective of their political affiliation. And I am standing here to tell you the Kenya Kwanza government will protect every public servant and their job. Even if you are sacked by this administration, on 10th of August, we will reinstate you and we will promote you so that we can say shame to those who want to manipulate our election.